Ila majina jamani.
Eh?
Alikuwa.
Sasa wakati ule mimi natangaza mpira kwa lugha ya Kiswahili 2022 hiyo.
Mwaka gani?
Nilikuwa namtangaza Kitambala Bora. Hiyo TP hiyo.
Engabara.
Sasa sijui kama bado yuko moto. Anyway, tutafika Azam. Huko Simba vipi? Nimeona Hans mara umesema beki wa JKT anakwenda Simba. Pale Simba nao ukizungumza nao wanakuambia hakuna kitu kama hicho. Of course sasa hivi unajua dirisha hili watu wanatumia hii madirisha haya pia kwa ajili ya biashara zao hizi timu. Kwa hiyo upatikanaji wa taarifa wakati mwingine ni ngumu. Mimi naelewa.
App lazima ziuze.
Yes, lazima. Vipi huko Simba mpaka sasa? Thank you ndo zinaonekana ile ya uhakika uhakika, na watu wanapenda kuwasikia wachezaji wa nje. Kimya mpaka sasa.
Simba nadhani walichelewa kidogo kuingia sokoni, tunajua.
Ndio.
Walichelewa, kuna mambo ambayo ilibidi kwanza waweke sawa kwenye management.
Ndio.
Na tunajua pia wametengeneza kamati mpya ya usajili.
Ndio.
So wako sokoni sasa hivi kwa nguvu, wanasaka wachezaji. Na moja kati ya mapendekezo, taarifa ambazo niko nazo, kocha amewaambia kwamba anahitaji kupata left sided center back. Center back ambaye wa kigeni anatumia mguu wa kushoto. Na kwenye listi alikuwa top, alikuwa ni center back wa timu ya Bravos. Jaribu kuangalia jina lake, Samuel Bengui.
Benguya.
Samuel Bengui ndio alikuwa top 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 target ya Fadlu kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kushoto.
Ndio.
Lakini pia mwalimu anahitaji kupata holding midfielder wawili kwa sababu tunajua Okejepha ameondoka, lakini Fabrice Ngoma naye ameondoka, na kuna possibility ya Debora Fernandes Mavambo naye akapewa mkono wa kwaheri.
Thank you.
Kwa hiyo wanahitajika viungo wawili wa chini, lakini pia Simba wanahitaji namba 10, wanahitaji namba 10, mtu ambaye tunasema ni advanced playmaker, mtu ambaye anaweza kuichezesha timu eneo la juu, ile zone 14, mtu ambaye anaweza kufanya vitu vitokee. Of course Mukwala anahitaji service, Mpanzu anahitaji service, Kibu Denis wanahitaji service. Nani ambaye ana unlock defense? Wanahitaji kupata huyo namba 10 ambaye atakuwa ana hizo quality. Taarifa zaidi ambazo niko nazo, Debora Fernandes na Ateba hawako salama sana. Hawako salama sana kwa sababu kama Simba watapata wachezaji wanaowahitaji sokoni, anytime tunaweza kusikia wamepewa thank you.
Ndiyo.
Kwa hiyo Simba wako bize kwa sasa sokoni, yani wako bize bize mno kwa sasa sokoni.
Ubize wao unafikiri utakamilishwa na kitu gani? Kwa sababu kama kuna wachezaji ambao waliwataka kwa jinsi ambavyo imekuwa ukitupa tetesi, lakini Yanga wanaonekana kama wanawapiga gap. Celestine Ecua, lakini Moussa Balla Conte ni wachezaji wawili ambao tunaweza tukasema profile zao ni kubwa, lakini Yanga wamekuwa wakipush zaidi zaidi yao. Unafikiri waongeze kitu gani sasa? Kwa sababu yeye wako sokoni, unaweza ukawa sokoni lakini ukarudi nyumbani hujanunua chochote.
Binafsi mimi nadhani Simba wanatakiwa kuwa makini kukamilisha sajili zao zile top targets ambazo unajua mwalimu anaweza kusema labda namtaka Moussa Balla Conte, si ndio? Kama chaguo namba 1. Nikimkosa namhitaji Xavi Onoya kama chaguo namba 2. And then hao watu unaenda kuwakosa sokoni. Ina maana inabidi uchukue chaguo la tatu na la nne. Sio kama tunaelewana?
Kweli.
Inabidi uchukue chaguo la tatu na la nne kwa sababu tayari yale machaguo ya kwanza na chaguo la pili umekosa. Sasa kwenye chaguo la tatu ni aidha upatie au ufanyeje, uharibu.
Uharibu.
Kwa sababu mpaka linakuwa chaguo lako la kwanza, na kocha sasa hivi anahusika kwenye usajili, means huyo mchezaji kocha kamfuatilia kwa muda mrefu mpaka anajiridhisha kwamba hili ni chaguo la kwanza na hili ni chaguo la pili. Kwa hiyo ukiwakosa hao watu ukaenda chaguo la tatu, kocha hana shida. Shida ni wewe ambaye umeshindwa kufinalize hizo deals. You see? Kwa moja kati ya kitu ambacho viongozi wa Simba sokoni wanatakiwa kupambana nacho ni kukamilisha machaguo yao ya kwanza. Na Simba mimi naamini ni moja kati ya timu ambayo inafanya scout nzuri sana kwenye ligi. Lakini changamoto yao kubwa sana imekuwa ni kuwasajili hao watu wanaowaona mapema kwa haraka. Kwa mfano Simba alimtaka Pacome, Simba amemtaka Aziz Ki, si ndio?
Max pia.
Max pia Nzengeli. Max wakala wake kaanza kumuofa Simba. Wakala wa Max Nzengeli kaanza kuambia Simba mchezaji huyu hapa naye. And then hawakumsign. You see? Kwa hiyo kuna namna fulani hivi Wamekuwa wana delay kupata zile chaguzi za kwanza. Sasa ukiwa unakosa chaguzi za kwanza, unapata wachezaji ambao ni average, ambao tukija hapa wote tunaanza kuwakataa kwamba huyu amepigwa sijui nini vitu, lakini pata machaguo yako ya kwanza then umemaliza kazi.